E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Ni wiki nyingine tena tunakutana hapa hapa katika mchongo wa Mwanaspoti na sasa tuko draw ya sita. Vile vile niwakumbushe tu kushiriki na kushinda ni rahisi sana, ni kununua gazeti lako la Mwanaspoti ambalo litakugharimu shilingi 800. Ukishanunua nenda moja kwa moja katika ukurasa wako wa pili, kuna coupon, na kwenye hiyo coupon jaza majina yako matatu, umri wako na vile vile mahali unapoishi, bila kusahau namba yako simu ambayo ndo itatufanya sisi tuweze kukufikia. Kigezo kikubwa sana ni umri kuanzia miaka 18. Na wiki hii sasa naomba niwakumbushe kilichojili au tuweze kuwaona washindi wachache ambao walishinda katika draw ya tano.
Kwanza na furaha sana kupata ushindi kama huu, na nashauri sana wenzangu waendelee kucheza huu mchezo, maana ni bahati nasibu, hakuna kukata tamaa, tuendelee kupambana hivi hivi tu.
Yaani shindano la Mwanaspoti ni shindano la ukweli. Nimefurahi sana leo nimepata simu kama hii, wala sikutegemea yani.
Nahamasisha mchezo wa Mwanaspoti ni kweli. Mimi japo nimeanza muda mrefu, miaka mingi huwa nanunua magazeti ya Mwanaspoti, lakini hatimaye leo nimefanikiwa, nimepata pesa na niko na vijana wengine waliofanikiwa kupata pikipiki. Kwa hiyo mchezo ni wa ukweli, tuendelee kununua magazeti ya Mwanaspoti bado tuwape hamasa. Sio mchezo wa utapeli, ni mchezo wa ukweli, unaweza ukapata hata mara tatu.
Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Mchongo wa Mwanaspoti ndio habari ya mjini. Kama ulivyoona hapo, mzee Suleiman alijiondokea na 100,000. Vile vile Cosmas aliondoka na bodaboda na smartphone aliondoka nayo Salenje. Sasa basi tusipoteze sana muda, naomba nimkaribishe Tobias ili tuende sasa kuweza kuwajua washindi wetu wa draw ya sita.
Umewaka?
Kama kawaida.
Umewaka? Umependeza?
Yes.
Umependeza?
Yeah, niambie vipi?
Umependeza?
Ndio nipendeza.
Safi. Naruhusiwa kusema?
Usema nini? Ah, sitaki mambo.
Wewe niambie, naruhusiwa kusoma?
Sitaki mambo yako. Sitaki.
Siruhusiwi.
Sitaki.
Bwana, eti Mona ananikataza kusema eti kwa sababu mwanzoni kabisa mwa draw yetu hii Mona aliahidi bwana, yule mtu ambaye atashinda shilingi milioni 10 katika ile kubwa kuliko mwisho wa draw atapanga naye matumizi.
Nini?
Sasa kila nikiongea naye Mona hataki, kila nikiongea naye Mona hataki.
Alafu unajua ni nini?
Ehe.
Sasa hivi tuko tumeshaigawa hii draw katikati. Yaani tuko nusu mwa draw yetu.
Ndio.
Kwa hiyo zimebaki draw sita, tufunge twende kwenye ile kubwa kuliko ya milioni 10 ya.
Ndio. 10. Basi pointi ya msingi ni kama hivyo partner wangu Mona alivyosema kwamba hii ndo nusu ya draw ambayo unaweza kusema leo tumefikia baada ya zile draw zetu tano, leo ni draw ya sita na tumebakiwa na draw zetu sita ambazo ziko mbele yetu. Katika draw ya mwisho kuna kubwa kuliko ambayo mshindi au huyo ambaye atapatika kwa mshindi atashinda kitita cha shilingi milioni 10. Lakini pia draw zetu za kila wiki zinaendelea kwa maana kwamba washindi watano watajinyakulia shilingi 100,000 moja, lakini kuna mshindi mmoja ambaye atajinyakulia smartphone na kuna mshindi mwingine ambaye atajinyakulia boda boda, au sio?
Milioni 10. Boda boda. Yes.
Si ndio? Ishi kubwa ili kuweza kuwa mshindi wafanyaje Mona?
Nilishaambia awali ni kununua tu gazeti ambayo itamgharimu mtu yoyote shilingi 800 na kujaza majina yao yote, na vile vile wanawasilisha katika ofisi za Mwananchi Communication au kwa yule muuzaji wa magazeti ambaye yuko karibu yake.
Ndio. Ndio. Yes, ni kama Mona alivyosema hapo, tutakuwa hatuna la ziada, hatuna kingine cha kuongeza. Masharti ni hivyo, ukishazingatia hayo masharti utakuwa huenda umefanikiwa. Lakini pia tukukumbushe kila siku ya Jumapili saa 3:30 usiku hapa Azam Sports 2, kipindi hiki au draw hii inaenda live na kuonesha uhalali wa draw. Bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania iko ndani inashuhudia vyote vinavyoendelea.
Kubahatisha
Kwa hiyo washindi wetu, yes, washindi wetu wanapatikana Kiuhalali kabisa kabisa.
hatua kwa hatua. Kabisa.
Lakini tusiache kusema labda umekosa Jumapili saa 3:30 usiku hapa Azam TV, unaweza ukaingia katika mitandao ya kijamii ya Mwananchi Communication, kwa maana Mwanaspoti Official au ya Twitter ya Mwananchi au Mwananchi Official. Lakini pia na sisi ni watu tunaweza kukutana huko katika mitandao ya kijamii.
Official, yeah.
Bwana mimi ukitaka kunisearch huko unaandika pale Tobias_Sebastian 17. Sijui partner wangu na inakuwaje?
Mona Idi Simbo pia.
Mona Idi inakuwaje?
Twende sasa tufungue dude, tufungue sanduku.
Yes, ngoja tuchukue.
Ulisogeze hapa na vile vile muda huu tumkaribishe sasa mchinjaji.
Kwa tunapishana hapa. Wakati mimi naenda kuchukua sanduku, mchinjaji anaingia. Basi kabisa.
Kama kawaida.
Hichi ambacho mkiona nimekishika hapa, uweza ukawa unashangaa kwa nini nimekishika au kwa nini niko nako hapa. Hiki ndio kile kitambaa ambacho tutamfunga yule mtu ambaye atakuja hapa mbele kuja kuokota coupon za washindi. Wakati mimi muda huo naenda kuchukua sanduku ambalo lina coupon zote za wiki hii. Wakati Mona anaendelea kumfunga huyu hakimu ambaye ataendelea kutuhukumu au kuwahukumu hao ambao wanakadiriwa kuwa washindi wiki hii, katika washindi wote sita ambao watapatikana wiki hii, kwa maana kwamba washindi watano wa kwanza kuponi zao ambazo zitaokotwa zitakuwa laki moja moja, lakini ule mshindi wa sita kuponi yake yeye itakuwa ya smartphone. Yes, nafikiri nimemaliza.
Tumwage.
Tumwage. Yes. Hizi ndo kuponi zetu za juma zima, kwa maana kwamba wiki nzima hii, na huyu ambaye yuko kushoto kwangu hapa ndio atazichanganya, na kisha zichanganya ataokota kuponi za washindi sita ambao watapatikana wiki hii. Tusiache kukwambia, kukukumbusha siri ya kuweza kuwa mshindi ni kuweza kununua gazeti la Mwanaspoti kadri unavyoweza.
Anze kuvuruga sasa.
Anza kuvuruga.
Changanya.
Yes. Ndio.
Hey, yeah, na hapa tayari nimeshapata coupon ambaye tunatarajia akawa yeye ndo mshindi katika draw yetu hii ya sita, na kwenye ile kwa wale ambao wataondoka na shilingi 100,000.
Moja moja kwa wiki, ndio.
Na namba yake ni 0719 00 66 16.
Namba yake ndio. Ndio. Ndio 16. Ndio unampigia. Yes, wakati partner wangu Mona anaendelea kumpigia, mimi nipende kukukumbusha tu siri au kuweza kubahatika wewe kuweza kuwa mshindi ni kununua gazeti lako la Mwanaspoti kwa shilingi 800.
Nampigia sasa.
Ukurasa wa pili pale utakutana na coupon ambayo itakuelezea wewe au itakuuliza maswali ya kujaza, majina yako yote mawili, mahala unapoishi, mwaka wako na nambari yako ya simu. Ukishajaza hivyo, peleka katika ofisi za Mwananchi Communication ambako ziko Tanzania nzima. Na kama inashindikana kufikisha katika ofisi za Mwananchi Communication, mpelekee yule ambaye amekuuzia gazeti. Yeye atazikusanya na atazileta katika ofisi za Mwananchi Communication. Alafu kila Jumapili saa 3:30 usiku Azam Sports 2 sisi tutakota hizi coupon hapa, kwa maana huyu wa kushoto kwangu atakota coupon, then tutakota coupon moja ambayo tutampigia. Kile ambacho umekijaza katika coupon zako wakati tunakupigia ndio kile kile ukijibu, kwa sababu vigezo na masharti ndio vinazingatiwa.
Huyu nahisi atakuwa amelala huyu.
Atakuwa amelala. Saizi umecheza mchongo wa Mwanaspoti hapo utakuwa umelala.
Ndio hivyo. Saa 3 hiyo watu wengine wanalala saa 2, wengine hii ndo mara ya kwanza sasa.
Hiyo mara ngapi hiyo mara ngapi unampigia? Mara ya kwanza.
Namba unayopiga
Bado yes, hiyo ni mara ya
Kwa
haipokelewi kwa
kwanza.
sasa kwa unapiga tena kwa mara nyingine ya pili, ambayo ikirudia ya tatu itakuwa ndo mwisho.
Yes, na maana tutampigia tena mara ya pili. Ndio. Ya tatu ndio itakuwa ya mwisho.
Yeah.
Hivi inakuwaje? Ni mwana unacheza draw na sisi tunahamasisha watu kila siku, unapocheza usikae mbali na simu yako, unapocheza usilale mapema kabla Jumapili saa 3:30 haijafika. Inakuwaje mazingira kama hayo?
Hey, you never know.
Au ndo asiyekuwa na bahati hawezi kubahatika?
Hivi vitu vinaenda na bahati pia.
Sasa ndo tufanye ndo ile draw ya milioni 10 ile, ndo tunatafuta ile coupon ya milioni 10 ile. Alafu ndo
Alafu mtu yeah.
so mchezo ujue sahau milioni 10 eh?
Sio mchezo, sio mchezo kabisa.
Sio mchezo, unaweza ukashangaa malengo yako ambayo ulijiwekea kwa mwaka mzima hajakamilika, ukaenda kuyakamilisha.
Ikapita. Kwa hiyo yani ile draw ya mwisho milioni 10 ni kuponi hiyo moja.
Ndio. Moja. Moja inaokotwa moja kati ya hizi kama hizi zote karibia coupon 2000 hizi.
Kweli kitu ni bahati.
Sio mchezo, ni kweli kabisa, bahati.
Hiyo nayo ya pili hajapokea, najaribu tena ya tatu ambayo ni ya mwisho.
Hajapokea mara ya tatu. Yes. Mara tatu na mara ya mwisho. Na maana kama hajapokea inabidi zichanganywe coupon hapo ipatikane kuponi nyingine. Ah, sio mchezo.
Yeah.
Lakini Mwanaidi patikana.
Amepatikana. Hello.
Kwema.
Kwema, habari yako?
Nzuri tu.
Naitwa Mwanaidi, napiga simu kutoka gazeti la Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Daudi kutoka Mbezi.
Daudi kutoka Mbezi, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 25.
Una umri wa miaka 25. Umeshawahi kushiriki shindano lolote katika gazeti la Mwanaspoti?
Eh.
Shindano gani hilo na umeshiriki mara ngapi?
Mchongo wa Mwanaspoti nimeshiriki mara zote.
Mara zote.
Eh.
Sasa Daudi, leo hii kuna habari njema pa.
Eh.
Katika hii draw ya sita kwenye wale washindi wa 100,000 moja, wewe ni mshindi wetu wa kwanza ambao siku hii ya leo utaondoka na shilingi 100,000.
Kweli?
Kweli eh.
Acha utani dada.
Eh.
Sasa ukishasikia tu Mwanaidi kakupigia simu ujue hela.
Nashukuru kwa hiyo.
Kwa hiyo kuhusu nini? Ndio hivyo ushakuwa mshindi sasa.
Ehe.
Asante.
Sawa.
Hongera sana, hongera sana Daudi, na isiwe mwisho wa kushiriki, maana kuna kubwa kuliko ya shilingi milioni 10, kuna bodaboda, kuna smartphone. Au ulikuwa unapenda ushinde nini?
Bodaboda.
Boda boda.
Bodaboda. Basi tukutane tena wiki ijayo, maana shindano linaendelea. Muda si mrefu tutakupigia kukujulisha ni jinsi gani utajipatia zawadi yako.
Nashukuru.
Hongera sana eh?
Asante.
Haya. Hivi unajua ile kweli?
Yes. Ndio. Taipataje? Ndio swala la msingi hilo.
Taipataje? Yaani ndio maswali ambayo yanaongozana.
Yes.
Sasa kaka, naomba ututafutie kuponi nyingine sasa.
Ndio. Kuponi ya pili. Yes. Ndio. Simama hapo ndugu yangu. Umefika hapo. So namba utaje sasa hivi mimi nipige?
Sawa.
Itakuwa vizuri eh? Sawa. Ndio. Yes. Nambari yake?
Na hapa tayari na kuponi ya mtu mshindi ambaye atakuwa wa pili kwenye kuondoka na shilingi 100,000 moja.
Ndio.
Na namba yake ya simu ni 0756
Ndio. 0756
01 29 40.
01 29 40. Unaweza ukairudia 40, basi tuseme 40.
Hivi ni 40 au 40?
Turahisishe. Yes, nampigia naomba kuponi yake ili nimuulize ambavyo vipo humu. Kama akitaja tofauti ujue sio mshindi.
Sio mshindi.
Lakini akitaja vya humu humu ujue.
Halo.
Yes, hello.
Habari?
Poa, habari yako?
Salama.
Unazungumza na Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti.
Ndio baba.
Safi. Safi, si unazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mwakasumbula kutoka Makambako.
Majina yako yote mawili.
Sangalufu Mwakasumbula Makambako.
Kutoka wapi huyo?
Oh, Makambako hii ni wapi?
Makambako
Ni Njombe.
Ehe.
Njombe huko ya.
Ndio.
Sawa. Unafahamu nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti au umecheza umefanya nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Mwanaspoti wanacheza nanunua, lakini kwenye vile vipeperushi na support kwenda kurudishwa tena huko.
Ya, kurudisha tena. Umeshacheza mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi. Samahani, ningeomba kufahamu umri kwa maana kwamba tarehe na mwezi uliozaliwa uliojaza katika kuponi yako.
Tarehe 6 mwezi wa 7 1977.
Yes, good. Basi naomba nikutaarifu
Ndio.
au nikupe habari njema
Amina.
kwamba wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000 katika draw yetu ya sita wiki hii.
Wow. Asante sana.
Sawa. Pointi ya msingi, baada ya muda mfupi tutakupigia simu kupata pesa, kupata zawadi yako.
Nakushukuru.
Yes, lakini usiache kuhamasisha ndugu, jamaa, marafiki na hata wewe mwenyewe, huenda katika draw zetu zilizobaki au zinazofuata ukawa mshindi
Ndio.
Kwa mshindi wa vipi?
wa zawadi nyingine ambazo ziko.
Nakushukuru sana.
Sawa, basi kama nilivyokuambia, baada ya muda mfupi tutakupa taarifa.
Asante sana.
Aya, asante sana. Usiache kucheza, usiache na uhamasishe rafiki zako pia.
Na mpaka sasa mna vipeperushi vingine nakwenda kuviweka leo hapo.
Mpaka sasa una vipi?
That's good.
Ehe.
Mimi ni mpenzi wa Mwanaspoti, kufa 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 mtu yani.
Ah, okay, basi iwe hivyo kwa marafiki zako.
Sawa. Hamna shida, nitawaambia tu, na wengi tunawaambia kwamba wao wanacheza.
Sawa.
Amina baba.
Aya, asante. Yes, huyo ni mshindi wetu wa pili, ametoka Njombe, amejinyakulia kitita cha shilingi 100,000. Na hii kuponi ambayo imeokotwa sasa hivi tunaenda kumtafuta mshindi wa tatu kwenye zile zawadi za shilingi 100,000 moja. Yes, naomba nikusomee nyuma.
Yes, huyu kuponi yake ambaye ameokota sasa hivi nambari yake ya simu ni 0686 67 70 92.
0686 67 70
Naomba nirudie 0686
92. 0686
67 70 92.
70 92.
Hii hapa.
Asante.
Sawa. Huyu yes, tunamtafuta huyu kwa mshindi. 100,000 mbili tayari zimeshaondoka. Kwa tumebakisha na 103,000.
Zimeshaondoka tayari, tatu tu zimebaki.
Hapatikani, au sio? 100,000 sio mchezo. Pata milioni 10.
Mwambia kuna kubwa kuliko ya milioni 10. Mimi yani siamini.
Sasa muona, unajua tuko tunaongea tu, mtu akishinda milioni 10 akiwa mwanaume, wewe sikiliza, sikiliza, listen.
Eh? Wafu ndio wewe unapenda kuleta.
Listen.
Wewe unapenda kuleta hizo habari.
Mimi nasema hivi, labda akiwa mwanamke sasa, na mimi si ndo unanipigia pande?
Eh?
Labda anaweza akawa mwanamke.
Mimi yoyote atakayekuwa tunaenda kugawa. Yaani hizo hela tunaenda kupiga wote mahesabu.
Asa hapo unajipiga
Yaani atakayetokea, atakayekuwa mshindi.
Ndio, ehe. Ehe.
Mimi nasema kwamba kugawa, yani kusaidiana tu kupigia mahesabu.
Tugawane basi, tugawane hapa ili tukubaliane.
Unajua milioni 10 kipande.
Kwa pigana mahesabu. Ehe, tugawane. Kama akiwa mwanaume yeyote.
Yoyote yule atakayekuwa mshindi mshindi.
Sasa huyu ambaye tunaitafuta sasa hivi ni au tunatafuta kwa ni mshindi wetu kumtafuta kwa mshindi wa tatu. Lakini tusiache kukukumbusha siri ya kuweza kufanikiwa wewe kuweza kuwa mshindi, kwa maana kwamba wiki hii au wiki ijayo au katika draw zetu ambazo zinafuata ni kununua mara ya kwanza hapatikani, mara ya pili yes, tunampigia ni mara ya pili.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa.
Vigezo na masharti ni vile vile, tutampigia mara tatu. Asipopokea mara zote, asipopatikana mara zote, tutatafuta kuponi nyingine. Lakini nilikuwa nakukumbusha ili wewe kuweza kuwa mshindi ni kuweza kununua gazeti lako la Mwanaspoti kwa shilingi 800. Utakuta kuponi pale imeandikwa shinda mchongo wa Mwanaspoti. Unajaza majina yako mawili, kwa maana ya kwamba majina, jina lako na la baba yako. Pili, utaweka kuna sehemu ya kuweka nambari yako ya simu.
Yeah.
Baada ya hapo kuna sehemu nyingine pia itakuonyesha kuweka umri wako, kwa maana mwaka na mwezi uliozaliwa. Lakini pia kuna sehemu ya kuweka unapotokea, kwa maana kwamba unapoishi. Ukishajaza sehemu zote hizo, utachukua kuponi yako utapeleka ofisi za Mwananchi Communication ambazo zipo Tanzania nzima. Lakini ikishindikana hivyo, mara ya pili tunampigia hajapokea.
Mimi ni mara na sana mpiga mara ya tatu.
Hii tunaenda tunampigia mara tatu. Nilikuwa nakukumbusha jinsi ya kukusanya kuponi yako. Utampeleke, ikishindikana kupeleka katika ofisi za Mwananchi Communication, mpelekee venda au yule ambaye amekuuzia gazeti, atazikusanya atazipeleka katika ofisi za Mwananchi Communication. Lakini sisi, mimi na partner wangu Mona, kila Jumapili saa 3:30 usiku tutakuwa hapa Azam Sports 2, tutakuletea vyote vinavyojiri katika washindi wetu wa kila wiki mpaka ile draw ya mwisho ya shilingi milioni 10.
Tupo hapa.
Zawadi zinatolewa kila wiki kwa maana kwamba 100,000 moja kwa washindi watano. Nadhani mwanzoni kabisa mwa kipindi uliweza kusikia washindi wakieleza furaha zao au hisia zao baada ya kushinda kuwa washindi. Lakini pia yes,
Jamani, simu ndo inaita ya mwisho hiyo.
hiyo inaisha mara tatu.
Mara ya tatu ambayo ndo ya mwisho ya.
Asipopatikana tunatafuta kuponi nyingine.
Kupatikana basi.
Yes.
Tuendelee kusisitiza kama mtu unajijua umeshiriki, na kwa sababu mpaka unashiriki maana unatarajia kuwa mshindi.
Ndio. Ndio.
Kuwa karibu na simu yako muda na wakati kama huu, ili tunapopiga iwe rahisi kwetu sisi na rahisi kwako pia kujipatia zawadi.
Ndio. Sawa. Sawa. Je, mtu umempigia hapatikani.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa.
Yeah, ndo hii hapa.
Hapokei. Yes, huyu tulimfikiria kwa maana kwamba kuponi yake iliyokotwa huenda akawa mshindi wetu wa tatu.
Tutafutie sasa nyingine.
Tutafutie. Hii kuponi ambayo imeokotwa sasa hivi, nambari yake ya simu ni 0713 98 32 38.
0713 98 32
Naomba nirudie 0713 98.
38. 98 32 38.
Umetisha.
Thank you.
Manedu, unajua sana kuklemisha namba eh?
Ndio.
Sasa ule wa kuklemisha namba za watu, namba yangu moja iklemisha.
Ya kwako ninayo.
Unayo? Bora kuelewa, unajua kuniangusha kuna hivi. Kuponi yake hii hapa. Yes.
Hello. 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 Ngoja nimpigie tena. Naona hatusikilizani hapa.
Yes, naona mawasiliano hajakuwa mazuri. Yes, mpigie tena, nafikiri yupo karibu na simu yake huyo.
Ngoja tupige tena mara ya pili.
Yes.
Halo.
Hello, habari yako?
Safi kwema.
Kwema, naitwa Mwanaidi kutoka gazeti la Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Kutoka naongea na Haruna Mohamed.
Naongea na
Haruna Mohamed.
Haruna Mohamed. Umeshawahi kushiriki shindano lolote katika gazeti la Mwanaspoti?
Yeah.
Umeshawahi kushiriki? Umewahi kushiriki nini na mara ngapi?
Nashiriki katika draw
Draw za nini?
zote kuanzia ilipoanza ya shindano la mshinda mchongo Mwanaspoti.
Na mara zote hizo umewahi kushinda?
Yeah, nishashinda.
Umewahi kushinda? Maana naona hapa jina sio geni hili. Sasa Haruna, siku hii ya leo napenda kukutaarifu kwamba wewe ni mshindi katika draw yetu ya sita na umejishindia shilingi 100,000.
Nashukuru.
Hongera sana eh?
Haya, poa.
Wewe mbona ulizi ataipataje?
Haya. Hello.
Okay, nakusikia.
Ndio Haruna.
Nakusikia.
Basi tutakupigia muda si mrefu kukueleza jinsi gani utajipatia zawadi yako. Au umeshaipata nini?
Haya, poa, nashukuru. Na nasubiri kwa hiyo.
Umeshaipata nini?
Nimefurahi tu.
Eh?
Nimefurahi.
Kwa hiyo ukifurahi unakosa maneno ya kuzungumza. Yaani hapo nimeanza kuwaza huyu Haruna ndio ameshawahi kuwa mshindi, sikatai. Lakini sasa hii zawadi yani mbona yani kama kapoa fulani hivi.
Aichangamkie, aulize ataipataje, nini inakuwaje eh?
Eh?
Yaani ninachokitaka nakikosa sasa, tatizo lake.
Wewe unataka nini?
Nakwambia siku nitakayokuja.
Eh?
Nakwambia siku nitakayokuja. Yaani ninachokitaka, yaani unajua nitazamia labda ningepata smartphone au bodaboda, sana sana nipate zawadi kubwa, lakini bodaboda.
Akijatimia.
Mimi nashinda kwa mara mbili this time.
Sasa nikwambie kitu, kuna watu ambao wameshiriki toka draw imeanza na hawajawahi kushinda. Sasa wewe mshukuru Mungu alafu endeleza moto huo.
Ndio.
Sawa Haruna?
Poa, haina noma, nashukuru.
Hongera sana, hongera sana.
Poa. Kwa hiyo utanipigia simu utanipa maelekezo.
Nitakupigia muda si mrefu kukwambia ni jinsi gani zawadi yako utaipata.
Haya, poa poa.
Haruna bwana. Eti anakuambiaje?
Haruna anachokitaka hajakipata.
Yeye anachokitaka hajakipata na hataki kukisema ni nini.
Basi changanya bro, changanya, sogea mpaka mbele huko kote huko.
Na hataki kusema kwamba yeye ni nini hicho.
Sogea mbele huko huko, kuponi hapo mengi sana huko.
Vuruga vuruga sana.
Avurugi kabisa. Hao ni washindi wangapi wamepatikana mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tunao watatu tu.
Ndio, watatu.
Yeah.
Yes, kuta kuponi moja ile hakupatikana yule jamaa.
Yule mmoja hakupatikana.
Kwa maana kwamba hakupokea simu. Yes, rudi hapa. Yes, mama hapa good. Kuponi hapa hii, hapa mimi nimpigie.
Okay.
Ndio.
Namba yake ni 0716
0716 78
78 36
36 30.
30.
Yes. Naomba tu.
Na huyo ndo tunatarajia akawa mshindi wetu wa 4.
Yes, hello.
Ndio.
Yes, habari?
Safi.
Safi, unazungumza na Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti.
Ndio kaka.
Safi, si unazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Fredrick Lamson toka Mbeya.
Kutoka Mbeya.
Yeah.
Ndio.
Ya, Mbeya sehemu gani?
Kata ya Iyela.
Iyela. Oh, okay. Unafahamu nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Kuna mchezo wa bahati nasibu.
Ndio.
Kushinda bodaboda milioni 10, kuna 100,000.
Ndio. Ndio. Ah, okay. Labda ikitokea tunakupa taarifa kwamba wewe ni mshindi wetu katika draw yetu hii ya sita, utajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri
Utajisikia vizuri.
sana tu.
Je, ningependa kukuuliza mara ngapi unacheza hii draw ya Shinda Mchongo wa Mwanaspoti?
Nimeanza tangia siku nyingi kucheza.
Ndio.
Kasoro tu wiki hilo lililopita aliyekuwa anakuja kutusambazia magazeti hakufika kulingana na
Ehe.
Oh.
sikukuu ya nane nane huku kwetu. Inakuwa unajua kwetu huku Mbeya kunakuwa na mwamko sana kwenye sikukuu ya nane nane.
Ndio.
Kwa hakuweza kufika kutusambazia magazeti.
Oh, okay.
Pole sana.
Basi yes, basi mimi na partner wangu Mona tunapenda kukupa taarifa
Kwamba
Ndio.
kwamba wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000 katika draw yetu hii ya sita kwa maana wiki hii.
Nashukuru kama ni kweli.
Ni
kama ni
Sina
kweli kabisa.
kweli.
uhakika kama sina uhakika kwa kweli kwamba ni kweli au la.
Sasa umechezaje alafu hauna uhakika kwamba ni kweli au la?
Unajua siku hizi kunakuwa na matapeli wengi, anaweza kukupigia simu hivyo hapo anakuambia kumbe anakuwa ni muongo. Hapo nimeamini.
Umeamini?
Hapo nimeamini.
Hapo umeamini eh?
Ndio.
Sawa, sambamba na hilo basi unabidi kama wewe ulivyokuwa unacheza muda mrefu uhamasishe,
Ndio.
Ndugu jamaa na
Ndio.
yes, ndugu zako, jamaa, marafiki, vijiweni, kazini, pale unapoishi, waendelee kununua gazeti.
marafiki.
Tena tupo wengi, tunaocheza hapa tupo wengi, wengi sana.
Mpo wengi eh? Yes.
Ndio.
Basi waambie wanunue, wacheze kadri wanavyoweza, huenda katika draw zetu tunazofuata wakawa washindi.
Ndio. Asante kaka, nashukuru.
Sawa, baada ya muda mfupi tutakupigia simu kukupa utaratibu wa taarifa kuja kuchukua zawadi yako.
Haya, nashukuru.
Sawa. Yes, amepatikana.
Huyu amepatikana Fredi anakuambia yeye aamini.
Lakini aamini.
Mimi nadhani leo hii akipata zawadi yake sasa ndo ataamini kwamba mchongo wa Mwanaspoti basi.
Ndio. Ataamini kwamba ni kweli. Na kama kawaida tutawarusha hapa. Watajiona kabisa wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Yes, chokotee kuponi nyingine. Sawa, kuponi hii nyingine imeokotwa. Nambari yake ya simu katika hii kuponi ni 0715 84 89 36.
15 84 89 36.
Naomba nirudie 0715.
84 89 36.
Ndi Mwanaidi, usipokalili namba yangu tutagombana. Yaani namba za watu unazikalili kama nini?
Mimi sinaisoma hapa.
Ah, kumbe unazisoma. Anajua. Eti hata kama wewe unajisikia. Yes, amepokea.
Amepokea. Hello.
Naam.
Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Mwanaidi kutoka gazeti la Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Priscus John, niko Dar es Salaam.
Priscus John, uko Dar es Salaam maeneo gani?
Magomeni.
Magomeni. Umeshawahi kushiriki shindano lolote katika gazeti la Mwanaspoti?
Ndiyo, huwa nashiriki.
Huwa unashiriki. Umri wako tafadhali?
Umri wangu miaka 86, kitu kama 32, 33.
Kwa ile zawadi ya birthday siwezi kukupa. Yaani haukumbuki, hauna uhakika. Kwa sababu ni 86 na hapa nimejiridhisha. Naomba nikuambie habari njema kwamba katika draw yetu ya sita umejishindia shilingi 100,000.
Wow.
Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Kimunda laki.
Kwani Priscus, wewe unajishughulisha na nini?
Ndio.
Mimi najishughulisha na bodaboda.
Na bodaboda. Kwa kazana tuongeze bodaboda nyingine.
Asante.
Kazana sana na hongera sana, nikutakie siku njema. Vile vile tutakupigia muda si mrefu kukujulisha ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Haya, asante sana.
Hongera sana. Haya. Huyu anajishusha na bodaboda.
Bodaboda.
Kwa hapo ushajua kabisa dhumuni lake ni nini.
Anataka bodaboda. Kama sio bodaboda anataka ile kubwa kuliko. Kuponi ngapi hiyo?
Kubwa kuliko. Mpaka sasa hivi tunazo 5.
Tunazo 5. Yes, kwa maana kwamba tumepata hizo kupon 5.
Yes.
Nadhani tumebakiwa na mshindi mmoja ambaye kuponi yake itaokota kati ya hizi ambazo ziko chini, ila partner wangu Mona awakumbushe sisi au watazamaji ambao wanafuatilia draw hii sasa hivi hapa, wale washindi wa kwanza mpaka watano, kwa maana kwamba washindi hawa kila mmoja amejinyakulia shilingi 100,000
Yeah. Shilingi 100,000 moja. Kabla sijaendelea, naomba tumruhusu kaka aweze kwenda kupumzika na yeye.
aweze kupumzika. Lakini tumebaki na moja smartphone, asiondoke, ataenda kupumzika, tutamrudisha tena.
Kwa hiyo asiondoke? Kwa nini asiondoke? Smartphone tayari ishachukua au?
Ushachukua vigezo havikuruhusu.
Au.
Basi warudia.
Basi sasa niende kurudia au kuwarejea hawa washindi ambao wameshaondoka na shilingi 100,000 moja.
Ndio. Ndio.
Kuna Daudi, huyu Daudi kutoka Mbezi amejiondokea na 100,000, na wa pili alikuwa Msangalufu kutokea kule Njombe ameondoka na 100,000, na mwingine anaitwa Haruna, huyu ni amejirudia, ni mshindi wetu ambaye alishakuwa mshindi hapo awali, na yeye ameondoka na shilingi 100,000.
Ndio. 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 Ndio.
Na vile vile tuna Frederick kutoka Mbeya, yeye na yeye amejiondokea na shilingi 100,000.
Ndio. Ndio.
Vile vile kuna huyu ambaye wa mwisho katika 100,000 moja, Priscus kutokea maeneo ya Magomeni kule, na yeye ameondoka na shilingi 100,000.
Yes, kwa hiyo tumebakia,
Tumeshamaliza kwa sababu umegoma wewe kumwambia kaka kakae.
ndio.
Tumalize na smartphone.
Sawa, basi changanya tupate mshindi wetu wa mwisho wiki hii, kwa maana mwenye zawadi au ambaye atabahatika kupata zawadi ya smartphone.
Vuruga sasa.
Vuruga.
Aya, tupe smartphone sasa, tupe smartphone sasa.
Yes. Sawa. Sawa, rudi hapa.
Sawa. Alafu kuna kitu nitakwambia kama tukifanikiwa kumpata wewe. Kuna kitu nimekiona katika hizi coupon ambazo zinaokotwa.
Okay.
Kuna wakazi wa eneo fulani lakini wanacheza hao.
Nini?
Yaani wanacheza wanahamasishana kweli, zoezi linafika.
Wewe.
Nimeona kabisa.
Na huyu labda unitajie namba
Nambari yake ya simu ambayo imeandikwa hapa katika kuponi yake ni 0713 79 32 88.
13 79 32 88.
0713 79 32 88. Huyu tuongee naye yote.
88. Okay.
Yes.
Tunampigia sasa.
Smartphone hiyo.
Hey, smartphone.
Smartphone. Saizi kiswaswadu kile unakutana na smartphone.
Unakitupa kule. Hivi Tobi unatumia simu gani?
Mimi sijanunulia mpaka leo.
Yaani ni kununu. Hello, habari yako?
Salamu.
Naitwa Mwanaidi, niko na mwenzangu hapa Tobias kutoka gazeti la Mwanaspoti. Sijui tunaongea na nani na uko mahala gani?
Naam. Ongea na Abdul Mwinyaji hapa.
Abduli
Mwenye Haji. Mwenye Haji.
Mwinyaji.
Mwijihaji.
Ndio.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Twangoma.
Tuangoma. Umri wako?
Miaka 34.
Miaka 34. Umeshawahi kushiriki mchongo wa Mwanaspoti na umeshiriki mara ngapi?
Mara nyingi kama mara 5 hivi.
Kama mara 5. Na hujawahi kuwa mshindi hata mara moja?
Hamna hata mara moja. Sijawahi.
Okay, sasa leo kuna habari njema hapa. Kwani unatumia simu gani?
Natumia simu ndogo ya kawaida.
Kiswaswadu.
Simu gani hiyo? Haina jina.
Ndio Swadu.
Kiswaswadu.
Kiswaswadu. Sasa hapa leo tuna habari njema ya kukupatia.
Ndio.
Tobi, mpe zawadi yake.
Habari njema tunataka kukupatia muda huu.
Aha.
Tunataka uwe balozi wetu kuhamasisha watu wacheze shinda, wanunue gazeti la Mwanaspoti
Aha.
kadri wanavyoweza.
Yeah.
Yes, alafu wanunue, wakishanunua wacheze
Kama alivyofanya tayari.
kama ulivyofanya wewe. Ulifanyaje? Mtuambie ulifanyaje?
Mimi kwa nanunua nakata coupon.
Unanunua alafu
Naandika baadhi kwa nanunua nakata coupon na natuma.
Basi sasa usiwe mchoyo wa fadhila, uambie ndugu jamaa na marafiki, na kupitia hilo sasa leo hii ile kiswaswadu unakiweka pembeni, umejishindia smartphone.
ndio abeni smartphone.
Ah, asante.
Yes,
Hongera sana.
Ah.
Hongera sana, na tunaomba isiwe mara ya mwisho, manake kuna mashindano mengi yanaendelea. Kuna kama hivi maisha ya chukua smartphone, kuna bodaboda, kuna ile kubwa kuliko ya shilingi milioni 10.
iko 10, lakini kuna laki laki pia.
Kuna laki laki kila wiki zinatoka. Kwa hiyo umeondoka na smartphone, kuna leo hii kuna walioondoka na laki moja moja vile vile.
Ah, okay. Ah, nashukuru.
Hongera sana, hongera sana.
Ah.
Haya. Kuna swali hujaniuliza. Mimi naomba nikwambie tu kwamba muda si mrefu,
Yaani
Au umesharidhika?
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
usilaba kupata.
Unataka kuhusu kupata, sema kwa hiyo nini?
Kuchukua zawadi.
Basi muda si mrefu tutakupigia kukueleza ni jinsi gani zawadi yako utaipata.
Ah, nashukuru.
Hongera sana, eh? Hongera sana.
Ah, asante.
Haya.
Sawa. Washindi
Washindi ndo kama hivyo tayari tumeshawapata wote.
pata. Ndio, washindi 6 wa wiki hii wamepatikana.
Wamepatikana.
Tukukumbushe katika draw yetu ya wiki ijayo kwamba tutakuwa na washindi 7, si ndio? Kwa maana kwamba katika washindi washindi watano watajinyakulia shilingi 100,000 moja, mshindi mmoja atajinyakulia smartphone na mshindi mwingine kwa wiki atajinyakulia boda boda.
Kutoka Boda boda.
Wakati Mona anamfungua kitambani, kukumbusha kwamba siri kubwa ni kununua gazeti lako la Mwanaspoti kwa shilingi 800 kadri ambavyo utaweza.
Okay.
Nunua mengi mengi zaidi, na ukishanunua kwa shilingi 800, Mona akishanunua kwa 800 anafanyaje?
Pole. Karibu tena. Ukishanunua gazeti lako kwa shilingi 800, nenda moja kwa moja ukurasa wako wa pili, na ukishaenda pale jaza majina yako matatu, umri wako pamoja na namba yako ya simu, bila kusahau mahali unapoishi.
800 ndio. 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 Ndio.
Kwenye umri tunazingatia sana, manake ambao wanaruhusiwa kushiriki ni kuanzia miaka 18.
Ndio.
Ukiwa chini ya hapo hauruhusiwi kushiriki.
Yes, hii ni draw yetu ya 6 ambayo tumetoka kuikamilisha sasa hivi. Draw unaweza kusema ni nusu ya draw zile 12 tumekata.
Tumeikata draw katikati ya.
Tunatafuta nusu ya pili kwa maana kuelekea mwisho wa draw, lakini mwisho wa draw umeona tutakuwa na nini?
Tutakuwa na kubwa kuliko ya shilingi milioni 10.
Milioni 10.
Yeah.
Namba hiyo milioni 10? Mbona amefurahi sana anaposikia hiyo shilingi milioni 10, na hapa huwa tunabishana mara zote, huwa tunazungumza mara zote.
Juzi kuna mtu Instagram kanipata ananiuliza, ananiambia habari zangu amezipata kutoka kwako.
Ehe, ehe, ehe. Huyo sijui ni nani, lakini wewe ambao unaangalia sasa hivi unamfuata Mona kumuuliza swali kama hilo. Uhamasishe pia ndugu jamaa na marafiki waendelee kununua gazeti la Mwanaspoti na wafanye kama Mona alivyoelekeza.
La Mwanaspoti, yeah.
Lakini pia usiache kufuatilia mitandao ya kijamii kwa maana kwamba Mwanaspoti official, Mwananchi official pamoja na mitandao mingine kwa maana kwamba Twitter ya hizo akaunti ambazo nimetoka kuzitaja sasa hivi.
Ya kijamii. Yeah. Ndio. Mingine ya kijamii.
Lakini pia na sisi ni watu, Mona, mtu akitaka kukufuata Instagram anafanyaje?
Nitaje sasa hivi. Instagram utanipata kama Mona Eid, lakini tu tuendelee kuasisitiza kwamba tuko live, utaweza kutupata katika channel hii ya Azam Sports 2, vile vile YouTube channel kule, vipindi vyetu vyote kuanzia draw ya kwanza mpaka hii draw ya sita tupo kule.
Ndio.
Nadhani
Yes, mimi Instagram, Mona angalau nataka nizime lakini nijikumbushe. Mimi Instagram unaandika Tobias ya Kiingereza ile T H O B, yes, Tobias underscore kama mstari kadogo pale chini, Sebastian, mwisho unamalizia 17.
Tobias Sebastian,
Huko tuulizane maswali mengi mengi zaidi, una tatizo, una shida, tutaambiana, lakini ni kuhusiana na hii draw.
mchongo wa Mwanaspoti.
Yes. Naweza nikasema
Na hapa kufikia hapo ni
mwisho wa draw hii ni mwanzo unakuja.
nakuja kukuambia.
Mbona ameniachia mimi hapa?
Nakuja sasa hivi.
Mwisho wa draw hii ni maandalizi ya draw nyingine. Ciao.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.